Mheshimiwa Daniel Mtuka atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Mohamed Keissy.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Nifungue hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai mpaka sasa hivi tuko na afya njema na tunaendelea na majukumu ya kitaifa. Lakini shukrani zangu pia nizipeleke kwa Chama cha Mapinduzi, chama changu, chama ambacho kilipendekeza jina la Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi tunaye, anaendelea kupiga majukumu kama ambavyo Watanzania walitarajia. Lakini pia nipongeze timu nzima, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kulibeba jahazi hili la serikali ya awamu ya tano. Wote tunaona jinsi wanavyofanya kazi. Lakini pia nimpongeze kakaangu Jafo, Mheshimiwa Selemani Jafo, mmemwona anazunguka nchi nzima, mikoa yote. Kipindi hiki ambacho kimepita amekuwa na bajeti ya trilioni 6.2 pamoja na timu yake na manaibu waziri wawili pamoja na katibu mkuu na manaibu wake wawili. Kusimamia trilioni 6.2 sio jambo la mzaha wala sio jambo dogo. Kuna wizara zina trilioni 1, zingine hata trilioni 1 hazijafika, lakini huyu ana trilioni 6 na sasa tunapitisha bajeti ya trilioni 7.01. Mheshimiwa Jafo, nakupongeza sana ndugu yangu, barikiwe sana pamoja na timu yako nzima, unatutendea haki wa Tanzania. Lakini pia nipongeze spika wetu pamoja na naibu spika, mmeendesha bunge kwa weledi mkubwa sana. Mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini kwa kweli sijutii kuwa na nyinyi katika bunge hili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kabla muda haujaniishia, nidokoe kitu kidogo kidogo yale ambayo jimboni kwangu tumetendewa. Mimi waga naenda na figa. Nikianza na afya na elimu kwa mfano, kwa ufupi tu, katika kipindi ambacho mpaka hapo ninapozungumza, upande wa elimu tumepata bilioni 2 tumeletewa kwa maana ya jumla, kwa maana ya shule za msingi pamoja na elimu ya sekondari. Kwa mfano tumejengewa vyoo, maboma, tumeletewa fedha, vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, matenki ya maji ya kuvuna mvua, ya kuvuna maji ya mvua, hostels, ofisi ya mdhibiti mkuu wa wilaya tunayo hapo pale ni mpya. Lakini pia maabara tumeletewa pia fedha kwa maana ya karabati. Upande wa afya tuna vituo viwili vimeshakamilika pamoja na kituo ambacho tumeletewa fedha kinaendelea kujengwa. Tuna jumla ya bilioni 1 pale na nukta tatu kwenye vituo vya afya. Lakini kuna zahanati 15 zimekarabatiwa, jumla ya milioni 150. Tuna milioni 93 tumeletewa. Tumekarabati jengo la kina mama la kujifungulia, lakini pia tumemalizia jengo la x-ray kwenye kituo cha afya cha Kintinku. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa TARURA mwanzoni kabla ya elfu mbili na kabla hatujaingia kwenye uchaguzi tulikuwa na kilomita 400 tu za barabara upande wa TARURA kwa maana ya mjini pamoja na vijijini. Lakini hivi ninavyozungumza kuna barabara zenye urefu wa kilomita 1000 pamoja na 1033 kilomita nukta tano tisa katika jimbo langu la Manyoni, karibu mara tatu ya urefu wa barabara zilizokuwepo, na zote zimesajiliwa na zimeshaanza kutengewa fedha. Jumla ya makaravati 271 yamejengwa na kukarabatiwa, drifti 8, lakini pia na madaraja madogo 7 yametengenezwa. Mimi huaga naenda na data.
Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa jimbo tumeletewa pia zaidi ya shilingi milioni 230, zimeweka chachu kwenye maendeleo kwenye maeneo mengi jimboni kwangu. Nimalizie tu kwa kusema awamu ya tano kwa Watanzania tuiweka katika maandishi na hasa katika mioyo yetu. Serikali ya awamu ya tano, kama ambavyo siwezi kwenda kutaja tena yale yaliyofanyika, ni mengi, wengine wameyataja, lakini niishie tu kusema kwamba yote haya yanafanikiwa ni kwa sababu ya usimamizi wa kukusanya mapato thabiti, na vile vyanzo vya mapato ambavyo vilikuwa vimefichika fichika vyote sasa vinasimamiwa vizuri. Lakini si hiyo tu, usimamizi thabiti wa matumizi ya mapato haya. Ndio maana hata mimi Manyoni huku nasimama najivunia fedha hii imenifikia. Vinginevyo hii fedha isingeweza kufika na nisingeweza kusimama hapa kusema kwa niaba ya watu wa Manyoni. Kabisa usimamizi ni madhubuti, tumeuona nchi nzima, kila mmoja anasimulia usimamizi wa mapato haya sasa wa matumizi ni madhubuti kweli kweli. Pongeze sana serikali hii ya awamu ya tano. Nimalizie tu kwa kusema, kwa kuleta maombi machache sana. Manyoni tunahitaji hospitali ya wilaya. 1992 kituo cha afya cha Manyoni mjini kilipandishwa hadhi kuwa hospitali ya wilaya, lakini hakina sifa. Tumetenga eneo la ekari 28, tunaomba sasa tufanye extension ya ile hospitali sasa ilete hadhi ya hospitali ya wilaya ya Manyoni. Lakini pia kituo cha afya cha, tunaomba angalau kituo kimoja cha afya cha hasa kile cha Makuru ambacho makamu wa rais mheshimiwa alikuja alitoa ahadi mbele ya mkutano wa hadhara akiwa pale Manyoni mwaka jana. Naomba sana fedha ile basi iende kituo kile kijengwe. Ni ahadi ya mheshimiwa makamu wa rais, mama yetu mpendwa. Lakini bado tunahitaji madarasa, vyumba vya madarasa, bado tunahitaji mashimo ya vyoo, bado tunahitaji barabara kule upande wa maeneo ya vijijini. Kwa mfano tuna barabara moja ambayo nimekuwa nikiomba muda mrefu sana, ambayo inaunganisha kata 7 za bonde la Ufa. Ile barabara inaitwa ya Surungai yenye urefu wa kilomita 76. Nilishaiomba na mara nyingi sana nishauliza hapa bungeni. Naomba basi ujenzi wa barabara hiyo ukamilike ili wananchi hawa wafanye shughuli za maendeleo katika lile bonde la Ufa, maana mimi na bonde la Ufa na eneo la mlimani. Baada ya kusema yote hayo mengi, na kama ni machache ni machache, niombe tu kuunga mkono hoja
Muda umeisha Mheshimiwa. Muda wako.
hizi bilioni trilioni 7 zipite ziende kufanya kazi ya wananchi. Nashukuru sana kwa nafasi hii, asante.
Asante sana Mheshimiwa.